Huenda katika hiki ambacho amekiposti Esma Platnumz kinaweza kikaleta majibu kuhusu urafiki wake na Aaliyah, ambao kwa sasa kwa kweli imekuwa ni kitu ambacho ni nadra sana kukiona, na yamekuwa ni maswali kwa mashabiki. Maswali ni mengi sana mpaka leo hii watu wanakosa majibu, lakini wameweza tu kujiongeza wenyewe, kwa sababu kile ambacho Aaliyah alikuwa anakitazamia ama alikuwa anaking'ang'ania zaidi kwenye ile familia na kilichofanya awe karibu zaidi na hii familia kwa sasa hakipo, ama tayari ameshanyang'anywa. Zuchu sasa hivi ndiye anayetamba, na bila shaka unamuona Zuchu namna ambavyo anapendana na hii familia, na familia hii pia tayari imeshamridhia Zuchu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hata kama ingekuwa ni wewe ndo Aaliyah, ama ingekuwa ni wewe ndo mtu ambaye unapambania nafasi afu unaona kabisa nafasi yako tayari imeshachukuliwa na mtu mwingine, sidhani kama kuna umuhimu wa kuendelea kubakia hapo. Of course wengi sana walikuwa wanasema okay, inaweza ikawa hivyo, lakini ndio sababu sasa ya urafiki kuvunjika ama ni nini? Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, afu muda ni mchache. Hopo nakumbuka nishawahi kusogezea story kumhusu Aaliyah according to Mange wa Kimambi, alishawahi kutueleza juu ya Aaliyah ku sign out hata pale Wasafi, na ndio maana siku hizi hatumsikii wala hatumuoni katika vipindi ambavyo vilikuwa vinamhusu pale, yani kwamba ame sign out, na hiyo yote ni baada ya kuona kabisa amekataliwa mazima na bosi, lakini pia hata familia ni kama imemkana hivi na kumsaliti mara tu baada ya kuonekana kuonyesha mapenzi kwa Zuchu, na huku tukajuzwa kwamba Diamond Platnumz alimnyang'anya ile crown. Kuna gari fulani hivi ambayo Aaliyah alipewa zawadi kama mtangazaji bora wa pale, na kile kitu ndo kimemuumiza zaidi Aaliyah, akalia sana na kukasirika na ku sign out, yani na kuacha kazi pale Wasafi. Sasa hivi tunaambiwa location yake inasoma Arusha, yani ametoka huku Dar kabisa, yuko zake Arusha kule kwao. Jamani, mambo yamezidi kuwa mengi. Ni kwa nini nasema hiki? Ni kutokana na kilichopostiwa na Esma Platnumz kupitia kwenye peji yake. Unajua jambo linaweza likapostiwa kwako, unaweza ukaliona ni la kawaida, lakini katika ulimwengu mwingine ukilitafsiri hilo jambo linaweza likakuletea maana nyingine tofauti. Yes, inaweza kukuletea tafsiri nyingine tofauti ambapo yani uki deep down kabisa unaona kabisa kwamba hii ni kutokana na kitu fulani. Of course kuna meme fulani hivi ambayo Esma Platnumz ameiposti inahusu marafiki. Yes, inahusu marafiki ambayo imeandikwa hivi: mtagi rafiki yako ambaye akiwa pale mtagi rafiki yako ambaye ukiwa peke yako unakuwa na akili, ila ukiwa naye mnakuwa hamna akili pamoja. Yani ni meme ambayo inatamba sana sasa hivi huko mitandaoni, especially Instagram. Ila anasema kwamba mtagi rafiki yako ambaye ukiwa peke yako unakuwa na akili, ila ukiwa naye tu mnakuwa wote hamna akili. Of course katika maisha ya kawaida kuna yule rafiki ambaye ni kichaa wako. Yaani kwamba ukiwa peke yako unaweza ukawaza mambo mazuri, unaweza ukawa serious, lakini akiwepo tu utani sana, mnacheka sana, mnafanya hivi, yani akili inakuwa ni moja. Sasa Esma Platnumz moja kwa moja tulitarajia kumuona akimtagi Aaliyah kwa sababu ndo alikuwa best friend wake, na hata pia walikuwa wakiishi pamoja, walikuwa na urafiki fulani hivi amazing kiasi cha kwamba hata kwenye mambo ya familia wanashirikishana, na ulikuwa ukiwaona wana vibe ama walikuwa na bondi fulani hivi, hata kuvaa sare walianza wote, utakuta wamevaa vipensi bana. Lakini pia ni watu ambao walikuwa wanapika na kupakua wote, unaona kabisa wakiwepo wawili furaha inakuwa imetawala. Sasa hapa alichokifanya Esma Platnumz, hajamtagi Aaliyah, hajamtagi kabisa Aaliyah. Esma akajibu akaandika hivi: acha tu nianze mimi kumtagi Juma Lokole. Ameandika hivyo kwamba acha mimi nianze tu kumtagi Juma Lokole, anamaanisha kwamba Juma Lokole ndiye rafiki yake, yani ndiye rafiki yake ambaye yeye binafsi akiwa peke yake anakuwa na akili, lakini ukikutana tu na Juma Lokole basi akili zinahama wote, akili ni moja. Of course Juma Lokole ni mtu wa matani sana, wewe mwenyewe unamuelewa, na anapaswa kukaa na mtu ambaye anamuelewa mwenzie. Kama haumuelewi au kama una kifua chepesi, hautovumilia utani, basi hauwezi ukakaa na Juma Lokole, kwa sababu hata kinywa chake pia maneno machafu ni rahisi sana kuyatamka. Kwa hiyo kwa Esma Platnumz kitendo cha kumtaja Juma Lokole hapa na sio Aaliyah ni jambo ambalo limeweka mitazamo tofauti, ama tayari imekuwa ni majibu kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza kumhusu huyu Aaliyah kwamba na Esma mbona siku hizi hatuwaoni hawa watu? Yaani mbona hatuwaoni? Natamani siku moja ili swali liende direct kwake Esma, tumuone atajibu nini, na iwe live kabisa kwamba tumuone jibu lake atakalolitoa ni lipi kutokana na yeye ile bonde aliyokuwa nayo na Aaliyah.
Unaelewa, hata ile party ya mwisho kuonekana pamoja, ile ya Barnaba alivyokuwa anazindua pale jambo lake, tulikuwa tunamuona Aaliyah, lakini yani ilikuwa ni kama anajibanabana, hakuwa huru kwa sababu ile sehemu pale ilihudhuriwa pia na Zuchu, na ilikuwa ni party ya kwanza naweza nikasema tangu kwa Aaliyah kukorofishana na Zuchu, ile ndio party ya kwanza kukutana. Mara nyingi sana walikuwa wanakwepana na hakuna mtu ambaye alikuwa hafahamu kwamba ni watu ambao wanakwepana. Yani Aaliyah akiona kuna event ambayo Zuchu yupo, Aaliyah haendi hata kama amealikwa, hata kama yeye ndo angepaswa kuwa hosti, maana sherehe nyingi za Wasafi Aaliyah anakuaga hosti, anakuaga kwenye red carpet pale au MC, unaelewa? Lakini anakuaga haendi kabisa. Ila pale sasa Diamond aliingia na Zuchu. Can you imagine? Alipoa kabisa binti wa watu, na hata Mama Dangote alionekana yupo karibu na Zuchu. Kuanzia pale ndo tukaona mambo yamebadilika kwa kweli, maana hata Esma kuna siku aliulizwa akasema anamkubali Zuchu. Anamkubali Zuchu na mambo mengine kama hayo. Maana hata ule utofauti haupo sasa hivi ule ambao ulikuwa unatafsiriwa. Ni yeye Aaliyah ndiye ambaye sasa hivi ni kama imekuwa ni anachukiwa. Sio kuchukiwa kihivyo, sema tu mwenyewe huenda anajishuku, kwa sababu hata Mama Dangote ameona jamani, kunapoelekea mtoto wetu anaweza asioe kweli kwa sababu ya sisi. Sababu tumekuwa ni watu ambao tunamchagulia maisha, tunamchagulia wanawake, hatumpi uhuru. Kwa hiyo it is time to support his relationship, unaona? Kwa hiyo ndio hiko ambacho amekifanya mtu na mwanae, maana hawa ndio walikuwa wanahisiwa kuwa na gubu kweli kweli. Yaani kwamba ndo wanachangia kwa Diamond Platnumz kutokusonga mbele kwenye mahusiano yake. Kwa hiyo sasa hivi umeona wamemkubali Zuchu, wanamridhia, wanamsupport, na hata Zuchu yupo karibu nao. Ni jambo ambalo linaendelea huko mtandaoni. Wengi sana walicheka ukijaribu kupitia kwenye comment hapa, kuna wengine wamewatagi hao marafiki zao, vichaa wenzao, lakini kitendo cha yeye Esma Platnumz kumtagi Juma Lokole hapa na sio Aaliyah tayari kimeleta picha nyingine tofauti kabisa. Of course, yani kimeleta mjadala mzito, na hii inazidi kutuaminisha ama inazidi kuwaaminisha wengine kwamba ni kweli hakuna kilichobakia ama hakuna kinachoendelea baina ya huyu Esma pamoja na Aaliyah. Sababu kama bondi ingekuwa tangu kipindi kama ya kipindi kile, usingeweza kuwaona Esma wamekaa muda mrefu bila kuwa na Aaliyah. Aaliyah alikuwa pale nyumbani kwa Mama Dangote ni kama kwao. Muda wowote, saa yoyote, kwenye party zote za familia unamuona anapika na kupakua. Yani hivyo, lakini it has been a long time jamani. Ni muda mrefu kweli kweli umepita tujawaona pamoja, na si kawaida yao. Sasa sijui tayari ameshahama hadi pale kwa Esma, huenda ni kweli, kwa sababu sasa kama amemkwaza, kama wamekwazana na walikuwa wanakaa nyumba moja, inakuwa ni mtihani kweli kweli kuendelea tena kupamudu hapa ama kuendelea kupaishi hapo. Anyway, embu achilia comment yako juu ya haya, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.